Ronwen Williams ndiye anayekwenda kuanza kudaka, lakini Yanga ndio wanaokwenda kuanza kupiga penati. Ni tukio gumu, ni tukio ambalo halitazamiki.
Kwa mpigaji anahitaji kuwa na composure ama utulivu wa kutosha. Na Stephane Aziz Ki, kazi ni kwako.
Mara zote huwa anapewa shujaa anzishe mwendo.
Na leo hapa Upete encroachment haiwezi kuwanufaisha watu, golikipa kutoka kwenye mstari kabla mpira haujapigwa.
Azizi Ki,
Zitarudiwa zote kwa sababu teknolojia iko kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi.
Ronwen Williams, Aziz Ki hajatoka mbali. Kipa anacheza. Ronwen Williams anacheza mkwaju wa kwanza kwa Yanga Afrika. Aziz Ki anakosa penati, hakutoka mbali, pale pale aliporuka goti lile.
Kazi ya mlinda mlango ni kuhakikisha mpira usiingie golini, haina ulazima wa kuidaka na kuimeza. Ukisikia goalkeeper maana yake ni kuhakikisha tu mpira hauingii kwenye neti, na amefanikiwa Ronwen Williams. Wakati huo kijana Marcelo Allende naye anakwenda kujibu mapigo
Mara nyingi penati zake huwa anapiga kulia kwa goalkeeper katika penati sita za mwisho. Djigui Diarra amekaa kama mnyonge mnyonge hivi, lakini ndio wanazitoa hivyo hivyo. Djigui weka mpira ule ndani ya kamba, kubaya kule, huwa afiki mtu huko.
kwenye bati kule, juu ya bati kabisa. Hata kama goalkeeper angekwenda kwenye uelekeo ule, kuikuta ni ngumu. Imepigwa kwenye bati za neti. Ni penati ngumu kwa mlinda mlango kuziona, lakini ni penati hatarishi kwa mpigaji kwa sababu huwa zinakutana na mwamba au huwa zinapaa kabisa.
Augustine Okrah, Okrah Magic, penati nyingine kwa Yanga Afrika ya pili hiyo, mguu wa kushoto. Ronwen Williams ana macho yanatisha tisha hivi, amejaa golini. Okrah, oh, incredible, super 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 super. Nilikwambia huwa anafungika, sio kama ndo jini.
Na alimhamisha akampeleka kulia kwake, hesabu zikakataa za Ronwen Williams. Composure ya Okrah imempoteza mlinda mlango,
Gaston Sirino, miongoni mwa matukio ambayo atayakumbuka ni kukosa penati kwenye mchezo wa Nedbank dhidi ya Maritzburg mwaka 2020. Penati yake ile ilikula chuma cha pembeni.
na penati hainuniwi. Gaston Sirino amenuna.
Wacha tuone Sirino, here to go, kipa anacheza Djigui.
Nilikwambia Upete, penati hainuniwi. Kinunia penati unapoteza mwenyewe concentration. Na Gaston Sirino kuinunia kwake penati, Djigui Diarra alidashi vizuri kama anakwenda kushoto alafu akarudi kulia. Hesabu nzuri, anawarudisha Young Africans mchezoni. Goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo ameamua kuwarudisha Yanga mchezoni.
Nilikwambia mara kuna wakati alishawahi kucheza penati akakosa, na kweli mara hii kakosa tena. Na nilikwambia hata Marshal Allende mara nyingi hupiga kwa kulia kwa kipa na akapiga kule kule. Dickson Nixon Job mara nyingi naye hupiga kulia kwa kipa,
Nahodha huyo akichukua mikoba.
na mara nyingi unyanyua mpira ule unanyanyuka kimo fulani hivi chandama.
Sasa hizi ni nyakati ambazo kwa goalkeeper ambaye anapigiwa timu yake imetoka kukosa penalty, asipokuwa na utulivu huwa ana panic na anapoteza concentration pia. Kazi kwa Ronwen Williams sasa kurudisha concentration yake mchezoni.
Diki penati zake nyingi unyanyua. Wacha tuone. Mwamuzi anamwambia twende, nyanyua tanga hilo. Dickson Job. Job kipa anacheza. Nilikwambia kulia na huwa ananyanyua.
Kama kuna sehemu ambayo wachezaji wengi wanakuwa wagumu kupeleka mpira, lakini huwa ni sehemu rahisi zaidi kumfunga mlinda mlango, ni pale pale ambako huwa anatoka. Goalkeeper ni ngumu kubaki katikati ya goli. Dickson Job amechagua kwenda opposite na mguu wake, lakini mahesabu ya Ronwen Williams yakaamua kwenda kule ambako Dickson Job aliupeleka mpira.
Yanga wamekosa hiyo. Ribeiro Costa. Ni vita ya weka niweke, gonga nigonge. Tumaini limebaki kwa Djigui Diarra.
Ambia wenzie tulieni, kichwa kichwa, tuliza kichwa.
Tulieni, anafungika tu Ronwen Williams. Fundi wa mpira huyo Ribeiro Costa.
Fundi wa kwanza alikosa, fundi wa pili akakosa.
Huyu anatumia mguu wa kushoto kama Stephane Aziz Ki.
Mara nyingi watu wa kushoto wakipata upata kweli na wakikosa ukosa kweli. Huyo penalti zake nyingi hupiga katikati ya goli. Ribeiro, Ribeiro hamisha kubaya.
Alikopiga naye amepiga opposite na mguu wake. Tazama ambavyo alimbadilisha Djigui Diarra, na alipiga chuma kweli kweli, ngumu kumeza, pigwa shuti kweli kweli.
Joseph Gede kichanganya na hali ile ya mambo mambo, alafu iwe iweje? Joseph Gede, jiwe ambalo waashi hawajalikubali sana,
Ndiye ambaye alifunga goli la 4 kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad iliyoleta Yanga kwenye hatua ya robo fainali.
aliwapeleka kwenye robo fainali, sasa hivi anahitajika kuwapeleka nusu fainali. Gede, Gede, oh incredible Superman.
Sasa matumaini ni kwa Djigui Diarra kuweza kuondoka na nyingine. Joseph Gede amefanikiwa kumzidi mahesabu Ronwen Williams, na alipopeleka hata Ronwen angeenda upande ule, ni ngumu kuidaka penalty ambayo imeinuka kwenda juu zaidi ya kimo cha kiuno.
Nizamu ya Neo Maema, Neo Maema,
Mchezaji huyu naye ameingia akitokea bench kwenye mchezo wa leo. Katika wapigaji, Gaston Sirino alitokea bench, amepiga amekosa, naye anatumia mguu wa kushoto. Neo Maema
penalti zake nyingi ni mawe, wanapiga kwa nguvu haswa. Sijui hii itakuwaje. Maema weka mkwaju ule juu, chuma ndani ya kamba.
piga penalti ngumu kweli kweli.
Yanga analazimika kupata hii penalti, vinginevyo mambo yatakuwa magumu zaidi na haitahitaji ushahidi mwingine mkubwa. Ibrahim Abdullah Hamad
Anasifika kama mpigaji wa free kick sana huyu mazoezini. Leo amekabidhiwa jukumu la kupiga penalti na anasifika kwa kupiga mashuti makali mno. Tusubiri tuone kama anaweza kumshinda mahesabu goalkeeper Ronwen Williams.
akikosa biashara imeisha, akipata itategemeana na kudra za Mwenyezi Mungu na Djigui Diarra. Ibrahim Abdullah Hamad anamsubiri tu mwamuzi. Baka weka mkwaju na paa. Mamelodi wanasonga kwenda nusu fainali. Imeshindikana kwa Yanga Afrika, licha ya pengine kupambana kwa jitihada zao za makusudi, lakini imeshindikana kwenda kwenye hatua inayofuata. Mamelodi Sundowns to the semis. Unbelievable drama, drama after drama. Ronwen Williams aliuzwa na kuuzwa, lakini kashindikana. Jitihada za makusudi za Djigui Diarra kwa nusuru Yanga Afrika zimeshindikana. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wao, hakuna nafasi, wanapaswa kurejea jijini Dar es Salaam.